Ya kubwa ni kuitambulisha tu ile siku yetu rasmi ya Azam FC. Kama unavyojua Azam FC kama Azam FC na siku yake nayo rasmi. Na siku yetu rasmi ni ile siku ambayo timu ilipanda ligi kuu. Lakini timu ilipanda ligi kuu ilikuwa ni mwezi wa 7, isipokuwa tu kwa sababu kama unavyojua kulitokea
Mwaka gani ilikuwa mlipanda?
2008, 2009. Kwa hiyo kwa mwezi huu imeshindikana, ni kwa mwezi wa 7 kwa msimu huu ya kutokana na ligi bado ilikuwa inaendelea.
Na corona.
Sasa ligi imekwisha, lakini imetudondokea kwenye huu mwezi wa 8. Kwa hiyo tunafanya, lakini tutakapofanya ndio tutatambulisha sasa tarehe yetu rasmi ya kila mwaka itakayokuwa Azam Day yetu.
Sawa, hebu tueleze tarehe 23 Jumapili itakuwaje? Tupe taswira hiyo siku itakuwaje?
Hii wiki imeanza wiki nzima kuanzia Jumapili iliyopita. Kwa hiyo kuna matukio yanaendelea. Kikubwa nilikuwa kurudisha timu kwa wanajamii wa Chamazi, lakini jumla Temeke na Dar es Salaam nzima kwa ujumla na kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ni kuirudisha timu kwa jamii. Kwa hiyo kuna matukio yanaendelea, kulikuwa kuna mechi za mitaani, I mean serikali za mitaa, kulikuwa kuna mechi zinaendelea kwenye viwanja mbalimbali, lakini fainali yake itakuwa Chamazi Jumapili asubuhi. Lakini pia kutakuwa kuna mechi za baina ya vituo vya habari, lakini mwisho kabisa itakuwa ndio mechi ya Azam FC na Namungo ndio itakuwa kufungia. Lakini kabla hapo tutakuwa naye Ali Kiba King himself.
King Kiba.